Meli namjua. Huyu ni shemeji yangu.
Ati shemeji. Shemeji aje?
Kwani shemeji anakuwaga shemeji namna gani?
No, tunajua ni rafiki yake. Akinyi amekuwa shemeji yako aje?
Shemeji side gani?
Kwani ulioa mke mwingine na tujui tena? Kwa sababu you are a man of surprises.
Maana ya shemeji ni dada ya bibi yangu.
Nilikwambia watu wajinga.
Wa? She's your sister, right?
So huyu ni sister yako? Wewe ni sister yake?
Wa?
Na mbona ulikuwa unatudanganya wewe ni best yake?
Mimi hata sasa naomba ka DNA kafanywe kwa sababu na I'm doubting kama huyu ni mtoto wangu.
Mimi hata ikuja negative naweza furahia sana.
Eh, kabisa.
Kuja negative uta lose kila kitu.
Naweza furahia sana.
Ata lose aje?
Huyu ni baba mtu anaweza simama. Huyu ni baba mtu anaweza simama aseme ati huyu ni baba yangu.
Ata lose nini?
After hiyo vitu yote amefanya.
Ata lose huyu mwanaume mjinga. Hiyo tu.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama amelala na yeye hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na
Sasa fanya hivi Naomi.
Rasha.
mtoto.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Msema unajua guys, kitu ni step by step, lazima tujue mahali ukweli huko. So mimi nimtafuta Mwangi manze. Juu Akinyi alikuwa anasema eti Mwangi anajua story yote kuhusu Frank na tuseme unaitwa Mili, si ndio?
Mili.
So uko aje?
Niko poa? Yes.
Unajua ile siku sijui Naomi alikuacha kwa ile nyumba ukasema utakaa ndio ubebe vitu zako kutoka kwa ile nyumba.
Unajua ile pesa niliwachiwa ile 150 kidogo ilikuwa kidogo. Sasa nimejaribu vile naweza jipanga lakini bado sijahama. Bado ninatafuta vile nitajipanga.
Utajipanga aje? Anafaa kuhama ama?
Eh, anafaa kutoka. Si nilishamsort.
So ni vitu tu ndio.
So aliniambia tu kuna vitu nimpatie time hizo siku 2 at least ajikusanye na vitu zake atoke. So I'm still waiting for him to come out of my house.
But uzuri umsote vizuri, alafu hii nyumba unajua ni yako, ndio utaona venye utafanya.
Nimemsort, eh.
Sasa amesotiwa vizuri na anasema 150 ni kidogo ama usikie anasema 150 ni kidogo.
Exactly.
Haya ni sawa. So wacha kwanza tufanye hii mambo imetuleta hapa hivi. Juu si ulisikia ile siku ingine document zingine Akinyi ndiye ako nazo bado. Majina yeye ndiye ameandika zake nini mpaka ile shamba ingine.
Ni kweli. Ndio.
Sasa nataka nikuulize, unajua huyu msichana?
Yes. Huyu Meli namjua. Huyu ni shemeji yangu.
Ati shemeji. Shemeji aje?
Kwani shemeji anakuwaga shemeji namna gani?
No, tunajua ni rafiki yake. Akinyi amekuwa shemeji yako aje?
Shemeji side gani?
Kwani ulioa mke mwingine na tujui tena? Kwa sababu you are a man of surprises nowadays.
Unajua shida yako kubwa unakuwaga na mdomo mrefu. Ngoja mimi ndio ninaongea, sio wewe. Nimesema huyu ni shemeji yangu. Maana ya shemeji ni dada ya bibi yangu.
Nilikwambia watu wajinga.
Wa? Bibi mgani exactly?
Nilikwambia ni watu wajinga.
Hebu tuambie.
Bibi mgani? Si una...
So huyu ngoja.
Kwani wewe unajua bibi mgani?
Huyu ni bibi.
So she's your sister, right?
So huyu ni sister yako? Wewe ni sister yake?
Wa?
Na mbona ulikuwa unatudanganya wewe ni best yake?
Mi sijadanganya, mi ni beshte yake. Unaweza kuwa sister ya mtu na ukuwe yeye si beshte yake, but sasa mi ni beshte yake. Ni ati sikuambia mi ni sister juu hamkuuliza.
Si nilikuuliza wewe ni nani kwa Akinyi?
Nikakwambia beshte.
Sasa gani inafaa kuja kwanza?
Na hivyo ndio vile wanaitananga.
Akinyi ulikuwa una force mtoto mdogo kama huyu dada yako mdogo into my son's life, seriously.
Hakuna mtu ameniforce.
Hakuna mtu amemforce.
Hakuna mtu ameniforce.
No, well, you're supposed to be a mother to him.
So,
Si kumforce kwa marriage ya sister yako, seriously.
oh. Na all of a sudden sahii Frank amekuwa mtoto mdogo analazimishwa vitu.
Kuna kitu moja.
Tulia.
Sijasema hivyo, ni kusema nasema anafaa kukua kama your son.
Haya.
Unamchukuaje ni kama beshte yako umemrokota huko nje unamletea dadako, seriously? You are very shameless. Hiyo ni kosa adabu.
Mzae. Mzae.
Yes.
Unajua huyu wako pamoja na huyu?
Huyu najua ni rafiki ya kijana yangu. Na kijana yangu, ngoja
Rafiki si bibi.
Tulia tu, tulia tu.
madam. Hata wewe nilipokuoa si ulikuwa rafiki yangu kwanza? Kwanza nilikuja tu na nikakuoa mara moja. Si ulikuwa rafiki yangu na kukuwa rafiki yangu karibu miaka kadhaa.
Ah, explain. Wacha story nyingi.
Haya, endelea.
Wachana na mambo mlikuwa nayo, tuambie hiyo yenye imetuleta hapa.
Kijana yangu Frank, kuna miaka ukifika unatakana unakaa kama mwanaume. Si kila saa uko karibu na mama yako, mama yako ati mama yangu alisema.
Sasa tufanye aje? Nikuje nisimame hapo karibu na
Be a man.
No, explain.
wewe.
Be a man.
Umeulizwa swali simple.
Nikuje nisimame hapo karibu na wewe.
Ndio maana
Huyu ni nani kwa Frank? Ulijua ni rafiki yake kivipi?
Kwani wewe pia umekuwa mtu wa kuuliza maswali?
Kwa sababu amesema ni wife wake, amesema ni wife wake.
Na wewe unanijua, si unanijua vizuri si?
I as the mother to Frank.
oh.
Yes, I have every right.
Hii miaka yote mamangu hakuwa hapa, kwani nilikuwa nasimama na nani?
Okay, na si for your information, si mumepata habari? Mwangi anajua hii story
Haya.
No,
Huyu ni
vizuri.
amesema ni shemeji yake na ni rafiki ya
shemeji yangu. Huyu ni shemeji yangu.
She's my
Frank.
Kwani iko shida?
sister, she's my baby sister.
No, we Frank,
No.
Huyu si mtoto.
wewe Mwangi, Mwangi sikiza.
Iko shida na tena nasikia ukiita mtu mtoto.
Wewe ndio shosho hapa. Huyu ni msichana mrembo.
Shosho aje wewe, usiniletee ujinga.
Usiniletee hii wazimu yako haijaisha.
Hii vita unakuanga nayo ni ya nini?
Wewe ni mwepesi sana. Ndio maana nilirudi kukaa na Akinyi hii. Hii vita ingeniua kwa nyumba.
Zangu kwa nini?
Naye mama ongea, achana naye.
Tulia. Mzae. Sasa unatusi huyu tena?
Ina explain mbona yuko kwa
Unajua?
Ati mpaka anatukana shosho. Shameless man, old one.
Kwani old si ni old plus old? Kwani ni old plus young?
Mimi si mzee, mimi si mzee wewe, wewe ndiye mzee.
Uzee imekuingia bila hodi. Hata ukatae. Huyu ni shemeji yangu vile nilikuwa nasema.
Sawa, hatujakataa.
Yes.
Alikuwa anaishi kwa ile nyumba ulifukuzwa ndani.
Ile nyumba yangu nataka kukusahisha, ile nyumba yangu ambaye ilinyakuliwa kwa njia ambazo hazieleweki.
Nani alikuwa
Huyu ni shemeji yangu, ni dada ya mke wangu mpendwa huyu unamuona hapa.
Haya, ni sawa.
Yes.
Achia hapo. Huyu anajua hiyo story, anajua huyu ni sister ya bibi yako. Frank anajua hiyo story.
Unajua Frank ni vile anakaaga si mtu wa kuongea sana. Ni vile tu siku hizi mamake amekuja nimeona anatupatupa mdomo, lakini kijana very cool.
Anajielewa tangu kitambo.
Kwa sababu mlikuwa mmemkalia, thank God I came back.
Hakuna mtu alikuwa amemkalia.
Mmemkalia mawazo yake na pesa zake.
Alikuwa stool ndiye akaliwe.
Grown up man na una adabu ya
Wewe mwenye umeweka kila kitu kwa jina ya bibi yako unasema wewe unaweza ongea story ya kukaliwa wewe.
wewe Imagine.
Mzee mzima.
Mzae.
Yes.
Kuna kitu hujanielewa hapa. Bado mna date na huyu, huyu bado ni bibi yako?
Hao wote wawili bado hatujawachana. Ni mdomo tu ati mara tumewachana mara, lakini ukipasua roho yao ya ndani bado wananipenda.
Nakupenda wapi? The way I hate you seriously. Hata Msafiri ukaweza fungua roho yangu. I detect this man. I hate him.
Hiyo ni mdomo. Roho ndiyo inasemanga ukweli.
Sawa. Sasa hapo tumesikiza. Sawa. Huyu alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba yenye
Ndio.
Si ndio?
Kabisa.
Na ulikuwa unajua wanapendana na huyu?
Nilikuwa naona wakiangaliana angaliana, lakini unajua wapenzi hawaongeagi mbele ya wazee. Sijui kama walikuwa wanakutana huko nje, hata dada yake mwenyewe hajui hata kama walikuwa wanakutana, lakini unajua mama kwa kuangalia vitu kama hizo wanakuwaga wazuri sana. So pengine anajua.
Haya, hapo huko kwa unajua, si ndio?
Ndio.
Eh?
Sikuwa najua wanapendana, lakini nilikuwa najua they are very close kwa sababu tunakaa nyumba moja.
Haya, sawa. Haya. Wakati mtu mgeni amekuja kwako, si uko na watoto wako?
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Unafaa uintroduce mtoto wako, mwambie huyu mwenye mgeni mwenye amekuja hapa ako hivi na hivi na hivi. Mbona hukufanya hivyo?
Hiyo ni kazi ya wamama.
So hukuwa na nguvu ya kumwambia this is your aunt.
Nguvu. Hiyo ni
Huyu ungemwambia huyu ni auntie yake, ulitaka muoe pia wewe.
kimila introduction kama hizo tunawachiaga wamama, na kwa sababu nina heshima na mke wangu hapa, nilimwachia hiyo kazi.
So huyu bado ni bibi yako?
Kwani alikuwa bado kuna mahali tuliwachana.
Point of correction, mimi si auntie yake. Na kwa mila yetu hatuko bloodly related. Na kwa mila yetu mimi si auntie yake.
No, since your sister is married to Mwangi, that makes you auntie to her, to him.
Hatuko bloodly related.
It doesn't matter. Story na family si story na blood wewe. Can you understand
Hizo naenda ni hizo ni stages zile hatutaki kuingilia.
Mimi nakuuliza step by step. Juu kuna mambo imehappen hapa nataka usikize.
Yes.
Sawa? Haya. Hao walikuwa, wewe ulikuwa unajua au wamepanga kuoana basi. Frank na huyu demo ulikuwa unajua wamepanga kuoana.
Sema kitu iko, si walikuwa wamepanga. Mimi hiyo mpango si
Walikuwa wamempanga.
Nimuulize huyu, si walisema tuulize huyu.
Kwani ni wewe ulikuwa unaolewa unajibu maswali ile nitakana huyu kijana ndiye ajibu.
My son was getting married because of your force.
My son, my son, kitu gani? Nilikuambia sema our son.
Wacha kubishana na mama yangu, ukiambia kitu umeulizwa, nini unabishana bishana na mama yangu?
Pia hujui na ulikuwa America, our son sio my son.
Sema kitu umeulizwa, hii mambo ya kubishana bishana na mama yangu achana nayo. Sio kitu imetuleta hapa.
Jibu kitu nimekuuliza. Wewe ulikuwa unajua wataoana?
Sasa nitajibu swali gani, ya hawa ama yako?
Haya, Frank na Milly ulikuwa unajua watakuja kuoana?
Zote.
Sikuwa najua. Watu wakipendana utaweza conclude namna gani watu wataoana?
Unajua kuna reason nimekuuliza hivyo. Huku unajua, si ndio?
Mimi sina taarifa mambo ya kuoana bado sijafika Akili yangu haiendangi mbele ya mwili yangu.
Haya basi ni sawa.
Mimi nangojanga kwanza mwili naenda, alafu akili ndiyo inafuata.
Oh. Haya, hiyo ni vizuri. Haya sawa. Hii shamba ingine yenye imepandwa mahindi. Hiyo title deed nani ako nayo?
Akinyi ndiye ako nayo.
Aya, iko kwa jina ya nani?
Jina ya Akinyi. Unajua mimi nikipenda mtu napendaga na roho yangu yote na moyo wangu wote na akili zangu zote.
Wewe ni kama
Vitu zangu zote nilikuwa nawekea bibi yangu mpendwa. Weka kidole, aweke mahali pazuri.
Hebu acha Akinyi mwambie hiyo title deed iko kwa jina ya nani? Juu ni kama pia ni mjinga kama haelewi.
Hata Milly ndio.
Mwambie, wacha Akinyi mwambie ukweli.
Mzee confused, mzee imefanya kachanganyikiwa.
Kijana wangu najua umepata kasumba ya Amerika iko kwa kichwa yako.
Hakuna siku umeshawahi tusi mimi.
Wacha Akinyi amwambie.
Sisi ndio tumekulea.
Ngoja, unajua mzae wewe unaongea mingi hapa kwanza na hujui hiyo shamba iko kwa jina ya nani. Wewe si unajua iko kwa jina ya Akinyi. Hata hujui kuna akaunti nyingine imefunguliwa pesa zinaingia kwa akaunti ya huyu dem.
Sijajua hiyo.
Unajua hiyo?
Hiyo ni
Aya, nataka sasa uambie Mwangi wewe mwenyewe.
Ataanguka hapa chini sasa hivi.
Aya, hiyo shamba iko kwa jina ya nani?
Kwa jina yangu. Lakini hakuna difference yangu na yake. Sisi ni sisters.
Ngoja, umesikia sasa?
Aya, unasema unampenda, si ndio?
Hiyo ni mali kwa mali, kwani kuna shida? Ikiwa kwa Akinyi ama ikiwa si ni shemeji yangu.
Oh, so you don't have a problem. Thank you. Aya, you're very stupid.
Thank you.
Hiyo ni mali kwa mali.
So you don't have a problem.
Hakuna shida hapo.
Juu mali ijatoka nje.
Hey.
Si bado itanirudia.
Haijatoka nje ya familia.
Yes.
Itakurudia saa ngapi?
Mali
Wewe ni
Haijatoka nje ya
ijatoka
mwenye mali.
familia.
nje.
Wewe mwanaume ni mjinga sana. So vitu zimeandikwa kwa jina ya huyu and you have no idea, and the money iko kwa account yake, you have no idea, and now you don't have a problem with it.
Mali ijatoka nje.
Hiyo tuachie, tutafanya komiti ya nyumba, tutaamua vile tutagawana hiyo mali.
Na nani?
Sina wapenzi.
Anaishi peke yake na George, wewe unaishi peke yako. Can't you reason?
Hata after juju kulala na Akinyi bado unasema huyu ni bibi yako.
Imagine.
Unajua kuna kizungu.
Ati anapenda na roho yake yote.
No, kizungu inasemaga love is blind.
Imagine.
Mnajuaje kama sasa nimekuwa blind?
Yeah, na kurudia kosa ndio kosa.
You're blind mpaka kwa akili wewe.
Kurudia kosa ndio kosa.
Wewe uko blind mpaka kwa akili wewe.
Yes. Kurudia kosa ndio kosa.
Kufanya kosa si kosa. Kwani hata mjui Kiswahili?
Oh, so what you're trying to tell me is you guys are back together.
Hapo ndio Akinyi na kupendeanga. Kurudia
Unajua na wewe unaongea ni
Mmerudiana.
kesa ndio kosa.
kama wewe una dhambi.
Unaona wewe ni kama una makosa wewe.
Wewe una
Wewe
Mimi sina makosa.
makosa. Mimi nimekubali
unajua unakuanga,
Nilirekebisha.
nilifanya makosa.
I corrected my mistakes.
unajua ulikuwa sugar mama wa mtoto wako wewe.
It doesn't matter. It
Unakumbuka ulikuwa
Unataka
doesn't
sugar mama wa
tukutaje?
matter.
mtoto wako.
Ngoja, mzae.
Unataka tutaje madhambi yako ya zamani?
What's your problem? What's your problem?
Na usisahau ulitembea ukaenda na
Charge, I don't care.
Wewe ndio uliharibu hii nyumba.
ukaacha mtoto wako.
Wewe ndio
Hizo miaka zote hata
So,
umeharibu hii nyumba.
hujaijua kwenye mtoto wako hapo.
at least me going imefanya mkaishi maisha mzuri, mmeng'ara, mmeshine.
Hakuna.
Aya, mzae.
You guys are glowing because of my money.
Mzae.
Yes.
Unajua tunajaribu kukusaidia hapa, lakini pia wewe ni kama naona mambo haiko sawa sana. Aya, hizo gari zingine hizo logbook.
Mambo iko sawa namna gani?
Unajua ziko kwa jina ya nani?
Mimi nilikuambia tangu mwanzo. Akinyi, my dear, ndio mali yangu yote nampatianga anaweka.
Aya.
Hizo malogbook yeye ndio ako nazo.
Hiyo title deed hiyo shamba ingine ndiye ako nayo.
Yeye ndio ako nayo.
But sasa umesikia huyu ndiye ako nayo. Ni vizuri ama ni vibaya?
Sasa hapo tutakaa kama familia. Unajua mimi sikuangi mtu wa kurukaruka, ni mtu wa mipango, ni mtu wa plan.
No, for your information, wacha nikwambie wewe mzee mwenye ufikiri, for your information everything is coming back.
Naenda
Una vile ile certificate ilirudi? Eh? Una vile ilirudi?
Hakuna kitu mimi nakupatia.
Everything is coming back. So you're going to be penniless.
Hakuna kitu nakupatia.
Mtarudi back to penniless.
Hakuna kitu nakupea.
Alafu unasikia Akinyi analazimisha huyu aolewe na Frank.
Tutaona, we'll see.
Hakuna mtu amelazimisha mwingine.
Hakuna mtu analazimisha mtu.
Hakuna mtu
Alimlazimisha. Akinyi,
nafikiria
amelazimisha.
let's be honest here.
kuna kitu mama Frank anakosea hapa. Kitu yote kisema, kwani wewe ndio unaolewa na Frank kama ni Frank anaoa huyu?
No, someone is coming into my son's life.
Mbona
I have to be concerned.
hapana.
At this point unaona nikaa ndio spokesperson wa huyu.
Inaonekana wewe ndio una.
Huyu Frank. Nikaa make decision.
Nyamaza tu.
Kwani
Mimi nanyamaza
Haezi.
akienda kutoa mahari?
juu sitaki kubishana na nyinyi.
Hawezi ku make decision hata moja.
No, Frank.
That's
Vitu mnasema ni za ujinga, nitabishana aje na nyinyi?
No, akienda kutoa mahari nani ataongea? I'm the one who is going to talk. Yes, mi ndiye babake na mamake because this man aliacha kukua babake.
Unaona kuna kitu hamuelewi, kuna kitu hamuelewi. Frank ni kijana yangu. Kwa hivyo mkiona tabia zake zingine ni like father like son.
God.
So kuna vitu zingine ako nazo, chembe chembe zingine ako
Zenye
Kama nini hiyo?
nazo ambazo ni kama zangu.
Kama nini hiyo?
Kama hiyo kuongea unaongea mingi hiyo. Sio ni vile hata mimi naongea mingi, si unaona ni like father like son.
Mimi naongea ama nimenyamaza?
Haya.
Mimi sinawaangalia mkibishana.
Tabia zako mbovu.
Na ni kwa sababu ya huyu mama.
So unataka kufanane?
Nilimwambia simame kama mwanaume.
Na amesimama kama
Sasa
Si mama yako akiongea unaongea, mama yako akiongea
mwanaume, amesimama kama mwanaume.
hebu mama ngoja.
unaongea. Kwani mmekuwa mama wawili?
Mimi niko na swali. Hii masaa yote mamangu hajakuwa. Nimekuwa nikisimama na nani? Juu mamangu amekuja juzi juzi hapa.
Si ulikuwa
Mimi nimekuwa nikisimama na nani? Na Akinyi.
tangu akuje ndio ika ujinga kamekuingia. Ulikuwa mzuri sana.
Aya mzae, tufanye hivi. Ile nyumba yenye unakaa hiyo floor ya juu, si ndio?
Ndio.
Mliambia huyu akaa huko na huyu waoane waishi hapo juu.
Unajua mipango yote ya hiyo nyumba mimi niliwachia Akinyi.
Sasa
Hata ajui.
Unaona?
wewe hakuna kitu yani una
Huyu ni kama alikorogewa akili huyu.
Mimi ni sikukorogewa
Imelala.
Na shida iko
akili.
Wewe umelalisha akili.
wapi mtu akicommunicate na wife wake?
Because
Wewe ushaiolewa ukajua?
Wewe unajua hujakuwa na bwana.
no, wewe ulikuwa unajua why are you defending her mistakes?
Ulionja tu marriage ukatoroka.
Mbona una
Hujakaa na bwana, hujui utamu wa bwana hata inakuwaga aje.
Have you ever been married?
utamu gani ya mzee mjinga kama wewe?
Haya. Haya.
Huyu ndo mwenye ulikuwa umeoa.
Nakwambia hata Mungu alifanya vizuri kumuondoa kidogo.
mtu sasa amekusaidia na anataka kukusaidia, unamuongelesha vibaya.
Amenisaidia na nini? Hii mdomo unaweza kaa na mtu hata kama ni vita mawadesu
You are not seeing another penny from me.
Wacha
Tangu huyu
hakuna.
nikwambie.
Naomi akuje kwa hii country hatuna amani. Ni vita kila siku.
Why should you have peace? Why should you have peace wakati mmetugonganisha na mtoto wangu?
Mama, hebu ngoja.
Kizungu ndiye yako na
Mama, hebu ngoja. Wanasema
So you are
mingi.
sikiza, sikiza.
jealous because tuko saizi in peace into together.
I'm not jealous of anything. I'm not jealous. We tembea kanyanga kubwa kubwa na amani.
You tell us because you had evil plans na zilifail.
What evil plans?
And I thank God I came earlier.
Because are you a saint? Na hii nitashinda nikikuuliza, we kila saa unaniita evil.
Yes, I'm not a saint. I'm not a saint, but I thank God nilikuja
You're evil than me.
Anaitwa Holia.
nikapangua mipango zenu.
Holier than thou.
Hakuna saint hapa. Hebu ngoja. Hakuna saint hapa tumeitikia. Lakini wanasema ati mama alikuja shida akaleta shida, si ndio? Wacha tuchukue mali yote yenye wana enjoy.
Yes.
Alafu tuone shida nani atakuwa nayo.
Yes.
Haya.
Mali
So
Mali gani?
gani?
Wewe ngoja utajionea.
sikiza tu. Sikiza.
You have been using Frank for so long, but now imefika mwisho.
So after huyo hata kulala na brother yako George bado uko comfortable nayo. Alafu pia unasikia hiyo mali yote hayuko kwa jina yako. Hata Frank moja, unaelewa?
Unajua kuna kitu moja hamjui, nataka mjue. Mali tumefikishana na Akinyi, mimi na yeye ndio tunajua.
Mzae hayuko sawa, unafaa usaidiwe.
Vile ngoja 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 tu nasema, nataka kuongea.
Poteza akili.
Umeongea vizuri sana. Kama hawa walisameana na dhambi yao ilikuwa kubwa kuliko yetu.
Sana sana.
Yetu ndio haiwezi kusamehewa.
Shut up.
So msamee hizo mali aendelee kukaa nazo.
Hakuna ati mambo ya hiyo tutagawana. Siwezi
Mtagawana aje?
Aya, amekubali.
kukubali rahisi namna hiyo.
Aje vitu za wenyewe. You are a thief.
Huyo amekubali.
Tutaongea.
Aya.
Akinyi mimi namjua, ndio maana nilimtongoza nikamleta kwa ninajua vile nitampeleka. Mbona mnataka kujua mambo yetu ya chini ya kitanda? Why?
Aya, so tutafanya hivi basi.
Ah, okay, tutaona.
Frank amesema alitoka kwa hiyo nyumba juu alikuwa anamlazimisha walale na yeye. Hivyo ndio amesema.
Amekwambia?
Si ndio unataka niseme tena?
Anaongea hivyo juu mama
Kwani wewe ni mtoto?
Sinaweza sema tena.
yake yako.
Wewe ni mtoto.
Huyu alikuwa ananilazimisha.
Usiongee vile mama yako uongea.
Huyu alikuwa ananilazimisha.
Ongea kama
Where
Ndio kwa maana nilitoka
mimi.
if you have a problem with me, face
kwa hiyo nyumba.
Mwanaume anaongea kama mwanaume
me. Face
Kuongea kama wewe.
mwenzake.
me if you have a problem with me, face me.
Huyu ni mtu sio wa kufuata.
Weka mkono yako chini.
Wacha ujinga ya kuface mtoto wangu.
Ai.
Ati ongea kama wewe.
Kwani mama yako akitupa mbao hata wewe
Hiyo ni kumaanisha nini?
Wewe ongelesha
unatupa mbao?
Nitaongea kama mtu nataka.
mtoto wako, acha kunitajataja nonsense.
Angalia. Frank ulikuwa mzuri lakini tangu juzi
Si ujinga ulifanya ndio imefanya nikageuka.
Alibadilika, alibadilika.
Hii ujinga yote ulifanya.
Tangu mamake akuja alichange tu.
unaona mimi hata sasa naomba ka DNA kafanywe kwa sababu na I'm doubting kama huyu ni mtoto wangu.
Mimi hata ikuje negative naweza furahia sana.
Eh, kabisa.
Hiyo kitu unasema ni sensitive, ikuje negative, uta lose kila kitu.
Naweza furahia sana. Huyu ni baba mtu anaweza simama.
Atalose aje?
Huyu ni baba mtu anaweza simama aseme ati huyu ni baba yangu.
Atalose nini?
After hiyo kitu yote amefanya.
Atalose huyu mwanaume mjinga, hiyo tu.
Sasa wewe ndio unajua baba mtoto. So baba mtoto si ni huyu.
Eh, mimi ndiye najua baba ya mtoto.
Aya, sasa si umesikia?
At this point I'm not sure kama nilizaa na mtu mjinga kaa huyu.
Yeye ndiye anajua baba mtoto.
Huyu si mjinga.
Yeye ndiye anajua baba mtoto.
Huyu si mjinga, kuna kasoro yako naona.
Ni mjinga.
No.
Eh, thank you.
Tunafaa
Ni
Umesikia ana
kurekebisha.
mjinga.
kasoro.
Wakati nilikuwa nikimtongoza akikubali tuende madate na yeye, hakuwa anaona hiyo
Hakuwa
Hiyo time kichwa yako ilikuwa mzuri, saizi imeruka.
ujinga.
Oh, juu mimi ndio nimemrukisha.
Eh, wewe ndio umemrukisha.
Kichwa yake haikuwa mzuri. Ni wewe ulikuwa bado mtoto kidogo.
Ujinga alikuwa na mingi. Unataka kusema hivyo, unataka kutusi mama yako
Wewe ulikuwa na
Wewe ndio ulikuwa na ujinga.
mbele yetu?
hapana, wewe ndio ulikuwa na ujinga nyingi, ni vile sikuona juu nilikuwa miang.
Unajua kenye imetuleta hapa, kenye imetuleta hapa mzae leo tena ni hizo hizo mali zenye Akinyi ako nazo.
Yes.
Alafu pia huyu akasema kuna vitu zingine ako nazo, si ndio? Sasa hawa Naomi ndiye ata decide. Sasa wewe uongeleshe uone venye utafanya. Juu huyu amesema hataki huyu.
Mimi mali imefika, whatever happened to Akinyi akajikuna. Since huyu amekataa, si unasema utarudisha? Haurudishi? Haurudishi?
Mpaka huyu akuoe.
Haya ni sawa, haina shida. Mpaka uolewe na since my
Anasema
Sirudishi.
son is not going to marry you anyway, unamuoa.
Ni by force.
Kwani wewe ndio unammekia decision? Are you making decisions for him?
Na wewe ni spokesperson wake.
Ngoja, ngoja.
Sawa mam, nyamaza.
Kwani wewe ndio unaolewa?
Hiyo kuolewa, nyamaza. Hiyo kuolewa ni by force. Sitaki.
Ni sawa, hakuna mtu
No one is forcing you. So you're an adult.
Na huyu mwenye anasema ati hatarudisha mali mpaka nimuoe, hiyo ni kusema nini?
anakuforce, hakuna mtu anakuforce.
Utamuoa, ndio nakuambia utamuoa.
Na wewe mwenye wewe unasema siforce alafu unasema nitamuoa.
Utamuoa kwa sababu sasa unaongea hivyo juu mama yako hapo.
Wewe unataka Akinyi arudishe hizo vitu zenye ako nazo.
Hapana, vile iko, vile nafikiria. Unajua kitu yote nikisema mimi nasemekana mimi ni mjinga. Hata nikisema jua inawaka sasa hivi utasikia ati hiyo ni ujinga.
Mvua inanyesha.
Nikisema mvua inanyesha hiyo ni ujinga.
Hakuna mtu amesema hivyo.
Mali hukusikia? Na aka kamutu aka
Oh.
Maliza kitu unasema, acha kutuambia nini.
Aha.
sikia.
Una shout nini?
Sasa hata hii sauti imeanza juzi. Huyu mtoto hajawahi raise sauti yake kwangu.
Imagine.
Kwa sababu mlikuwa mmemkalia akili and thank God
Kalikuwa mzuri sana.
Endelea kitu ulikuwa
I'm here.
Lakini tangu hii mtu nilikuwa nasema hivi.
unaongea mzae. Endelea, endelea kitu ulikuwa unasema.
Hawa tutakaa chini na hawa. Wote ni huyu ni shemeji yangu na huyu ni mke wangu. Tutaongea kwa sababu hiyo mali ikigawa lazima nikue kwa mpango. Sasa hapo lazima tukigawana.
But si daktari alisema hiyo mali yote irudi kwanza ndio mgawane.
Eh.
Si inafaa hivyo?
Kuna kitu pia hujajua. Akinyi pia ako na daktari. Na alisema kama ni daktari ni daktari kwa daktari. Hatuwezi letewa daktari mmoja tujue kama amehongwa na huyu.
So pia wanataka kuletwa.
Mimi nimeanza kudoubt kwa sababu huyu ako na ni mjuaji sana. Anaweza cheza hata na akili ya daktari. Wewe uone mimi nikianza yeye anamaliza, nikianza anamaliza.
Unajua pia kuna anataka kukusaidia pia kidogo. Wacha hiyo mali, wacha tufanye hivi basi.
Ndio nilikuwa nakwambia. Hiyo hata hiyo usaidizi ulikuwa unampea sijui mbona ulikuwa. Nilikuwa nasema hiyo siku ulikuwa
Imagine.
Hiyo mali yote wacha Akinyi,
unanisikiza.
Nimeona.
hiyo mali yote utarudisha, then from there mtajua venye mtagawana. Juu hata mzaa hakuwa anajua hizo vitu zingine ziko wapi. Unaelewa?
Huyu amesema hawezi rudisha hizo vitu zenye ako nazo mpaka huyu amuoe. Kama amuoi hizo vitu arudishi.
Na hata hawajakataa kunigawia.
Hivyo ndio umesema?
Si umeona nimesema tukae
Eh, mi sijakataa kumpea.
But sasa huwezi rudisha huku. Juu hao ndio wenyewe.
Huku unless marriage inafanyika, we are good.
Huku.
Marriage gani ya Akinyi?
Msafiree.
Stop forcing things.
So utaki mali itoke tu kwa familia yenu, ndio maana ulipiga dili huyu aolewe.
Haiwezi toka. Hii mali ina maintain tu hapa. Na yeye kama ako na hizo kiburi ako nazo ati
damu kwa damu, damu kwa damu, itakaa tu pande hii.
Ha?
Unasikia vile ni mtu mjinga? Ati damu kwa damu na sisi ni familia.
Na mimi una suggest aje?
Mimi na suggest kuita daktari wangu tena.
Wewe mwenye ni mwerevu ulikuwa wapi majina zikiandikishwa? Wewe mwenye unajiita mwerevu, shinda huku umeita kila mtu mjinga.
Semeji yangu, hiyo ndio maana
We shut up. We hata hujui hata
Wewe ngoja.
ninakupenda.
Wacha hiyo mali, nyi pangeni mali vile mnagawa.
haujui anything wewe.
Si mnataka kupanga vile mnagawa, huu mzee amesema. Pangeni.
Mimi mali imefika, si sawa amekataa na vitu zangu.
Sisi tutapanga yetu alafu tutaona.
Akinyi huyu ajalani huyu, naye huyu ana mdomo nyingi sana.
Tuleta daktari.
Na since marriage I happen, my son has already confirmed marriage I happen. Na wewe pia unasema mmerudiana Akinyi, si ndio? Mali mnagawana mkiwa watatu. Tuite daktari.
Kwani kuna kitu unapangia hii kijana yangu tena kama ile ulipanga?
Let's see. Mimi sijampangia
kwa sababu
Unataka kumrudisha mahali alikuwa, unamtetea tetea hivi, yeye ni bwana yako.
anything. Mali gani?
umemtetea sana.
Evil doer, evil doer.
Eh? Like
Na wewe inakuhusu
Nani
how you
wapi?
ateteangi mtoto wake?
can't speak for himself.
Nani ateteangi mtoto wake?
He can't speak for himself.
No, I have to defend him.
Eh?
Kwa sababu mumemkalia for so long.
He's a grown up. He's a grown ass man.
No.
Why be quiet?
Nyinyi wawili mmemkalia for so long.
Mam, sikiza, mam, sihitaji kurudia.
Mkaongeza mpaka huyu, so I have to talk for him.
Mimi nitasema na nishasema na sitarudia tena. Hiyo mali itarudishwa. Mimi hakuna mtu naoa.
Thank you.
Simple. Hakuna mtu ameniongelelea sasa. Si mimi nimesema? Sirudi.
Unasikia mkubwa, kuna kitu hapa naona amuoni, kwa sababu unanibandikanga mjinga. Huyu nimesema ni shemeji yangu, na shemeji yangu anajua walikuanga rivals na huyu mama ako na mdomo mrefu hapa at some point.
Lakini mtoto wako hakuwa anajua.
Unajuanga shemeji yangu huyu alikuwa amenyakua your husband, unajuanga hiyo? Na ako na mdomo hapa prrrr, kama kasuku, ni kama tieni mzuri sana.
Like Oliadhao.
Ndio unaona anachochea ati huyu asikuoe, huyu asikuoe, kwa nataka kumrudia
Oliadhao.
Alikuwa ajiita sugar mami.
kwenda huko.
Nataka kwenda na yeye US. He's coming with me to the US na hata oa huyu mwanamke. Period.
Sasa mnangoja nini?
Na
Si
Hiyo ni ndoto.
mnangoja nini?
muende,
Si muende?
Tunangoja mturudishie vitu
mnangoja?
Si muende.
zetu. No, hatuwezi wachia hizo vitu.
Kwani mtazibeba muende nazo US?
No. Tutazichukua tufanyie vile tunataka.
Kama itaweza tutabeba.
Kwani shamba inaingiaga kwa ndege?
Tukitaka kuzibeba, yes, if it's possible itaingia basi.
Tutabeba. Hata juu ya ndege tutaweka.